NATO yajipanga upya kupambana na Urusi wakati huu ambapo vita ya Urusi na Ukraine ikiwa inaendelea, yazitaka nchi wanachama pamoja na Umoja wa Ulaya kutumia walau 2% ya pato la taifa katika kuhakikisha wanazituma huko nchini Ukraine. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze juu ya kile NATO wanachotaka kufanya. Naitwa Adamu Hussein na hii ni The Hill TV Tanzania. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amedai kuwa nchi za magharibi zinapaswa kujiandaa kwa mzozo unaoendelea nchini Ukraine na kukubaliana juu ya matumizi ya chini ya 2% ya matumizi ya ulinzi wa pato la taifa ili kuupa mkono utawala wa Kiev. Ikiwa nchi za magharibi zinataka vita vya muda mrefu na inaonekana kwamba wanaogopa kushindwa, ambapo inaonekana kuepukika wakati huu haiwezekani, na kushindwa kwa NATO katika vita vyao vya uwakilishi kwa Ukraine kutaisababisha NATO kuonekana katika ulimwengu kwamba si lolote si chochote kwa Urusi. Profesa Stevan Gajic, mshirika wa utafiti katika taasisi ya mafunzo ya Ulaya huko Belgrade, alisema. Mchambuzi huyo wa masuala ya kivita amesema NATO watalazimika kuwekeza zaidi katika tasnia yao ambayo sasa ni kazi ngumu sana, kwani nchi nyingi za magharibi hazina viwanda, kwani wamepeleka viwanda vyao nje ya nchi, haswa Uchina na nchi zingine za Asia. Nadhani hisa ambazo tayari wapo nazo ndio wa kwanza kwenda kuzitafuta sasa, kwa hiyo watakuwa watupu zaidi na zaidi, aliendelea. Mnamo mwezi Machi, Stoltenberg alizindua ripoti yake ya kila mwaka ya mwaka 2022 wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Brussels, ambapo mkuu huyo wa NATO alidai kuwa muungano huo una umoja zaidi kuliko ulivyokuwa hapo awali tangu angalau mwisho wa vita baridi, na anasema uko tayari kuendelea kuunga mkono Ukraine katika mzozo wake na Urusi. Stoltenberg amesema kwamba wakati rais wa Urusi Vladimir Putin alitaka NATO ndogo, hivi karibuni atakuwa na NATO zaidi mlangoni mwake kutokana na Ufini na Uswidi kujitosa kwenye kambi hiyo. Kwa kuzingatia maneno ya katibu mkuu wa NATO, muungano huo ulikuwa umejitayarisha kwa muda mrefu kwa mzozo na Urusi. NATO imetekeleza uimarishaji mkubwa zaidi wa ulinzi wa pamoja katika kizazi, Stoltenberg alisema. Kwa hiyo wakati mizinga ya Kirusi ilipoingia Ukraine, tulikuwa tayari. Ndani ya saa chache tulianzisha mipango yetu ya ulinzi kutoka Baltiki hadi Bahari Nyeusi. Amepongeza usaidizi mkubwa wa kijeshi wa nchi za magharibi kwa Kiev na kufichua kwamba muungano huo uko katika mchakato wa kukubaliana malengo mapya ya uwezo wa uzalishaji wa risasi za vita na kushirikiana na viwanda ili kuongeza uzalishaji na ili kuisaidia Ukraine katika mgogoro wake na Urusi. Stoltenberg alibainisha kuwa washirika wengi wa NATO waliahidi kuongeza matumizi yao ya ulinzi wakati wa operesheni maalum ya Urusi huko Ukraine. Sasa ahadi hizi lazima zigeuke kuwa pesa halisi, kandarasi na vifaa madhubuti, kwa sababu matumizi ya ulinzi ndiyo msingi wa kila kitu tunachofanya, alisema. Hapo awali Umoja wa Ulaya ulifikia makubaliano ya kupeleka Ukraine risasi milioni 1 ndani ya miezi 12 ijayo, lakini mpango huo unaiona Umoja wa Ulaya ikitoa misaada kutoka kwa akiba yake yenyewe na pia kununua makombora mapya kwa ajili ya kuifadhili nchi hiyo ya Ukraine. Si Marekani wala Umoja wa Ulaya zinazoweza kujaza silaha huko Ukraine kwa haraka. Hata hivyo, hali ya kiuchumi katika nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani sio nzuri kama ilivyokuwa hapo awali na kama mkuu wa NATO alivyobainisha. Nadhani tayari tunaweza kuona kwamba NATO na Marekani zinajaribu kutafuta silaha popote zinapoweza, mtafiti huyo wa Serbia alibainisha. Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, alisafiri hadi Amerika ya Kusini ili kufanya biashara kama hiyo, lakini bila mafanikio. Wanajaribu kufanya vivyo hivyo barani Afrika na Asia nzima. Hadi sasa inaonekana walifanikiwa tu na makombora kutoka Pakistan na kutokana tu na msukosuko wa ndani nchini humo ambao namna nyingi ulisababishwa na Marekani. Nadhani Korea Kusini na Japan zinaweza kuwa na nia ya kutoa silaha kama ilivyo kwa Gajic. Viwanda vya kijeshi vya Marekani bado haviko katika hali kamili ya kufanya kazi ili kuzalisha silaha kwa wingi kwa ajili ya usaidizi huko Ukraine, ingawa serikali ya Rais Joe Biden ilisema Katika viwanda vyake uzalishaji wa silaha ni wa kiasi kikubwa tofauti na ilivyokuwa awali. Umoja wa Ulaya unasema utanunua makombora, lakini kutoka wapi? Anauliza Matthew Gordon Banks, mbunge wa zamani wa Conservative wa Uingereza na mtafiti mwandamizi katika chuo cha ulinzi cha Uingereza. Vifaa havipo vya kununua. Vyombo vya habari vya magharibi vimeonya mara kwa mara kwamba Ukraine inaungua kwa njia ya risasi kwa kasi zaidi kuliko Marekani na NATO zinavyoweza kuzalisha. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani, ili kuendelea kuupa utawala wa Kiev silaha na kujenga upya hifadhi zake, Pentagon inapanga kuongeza kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa risasi na kuweka sehemu za sekta ya ulinzi ya Marekani kwenye msingi wa vita. Licha ya changamoto za kiufundi, hasa wakati huu wa vita, jeshi la Marekani limepanga kuongeza 500% ya uzalishaji wa makombora ya mizinga kutoka 15,000 kwa mwezi hadi 70,000 kama mkuu wa ununuzi wa jeshi Doug Bush alivyosema katika vyombo vya habari Marekani mwezi uliopita. Amesema itachukua Marekani miaka 10 kuchukua nafasi ya hisa zilizotumika katika viwango vya sasa vya uzalishaji, alisisitiza mbunge huyo wa zamani wa Uingereza. Anaeleza zaidi kwamba hali inazidi kukosa matumaini kwa Kiev, huku vikosi vya Urusi vikiendelea na mashambulizi na kuizingira Bakhmuti, lakini pia katika maeneo mengine kama Artemovsk, kulingana na Gordon Banks. Ukraine ina uhaba wa wafanyakazi, lakini na uhaba wa risasi na hasa uhaba wa makombora ya mizinga. Wazo kwamba Umoja wa Ulaya, Marekani au mtu mwingine yoyote anaweza kuchukua nafasi ya hasara hizo kabla ya mashambulizi makubwa ya Kirusi wakati hali ya hewa na hali ya ardhi inaboresha, ni hali ambayo ni ya kupuuza. Kadri wa Marekani wanavyosisitiza kutumia kwa Ukraine uwezo wao wa kifedha na namna yoyote, ndio namna ambavyo mzozo huo unavyozidi kuongezeka. Hata hivyo, wachambuzi wengi wa mambo walionya juu ya Marekani pamoja na NATO na Umoja wa Ulaya kuendelea kufukiza mzozo huo wa Urusi na Ukraine, kwani kuzidi kupeleka silaha huko Ukraine ni kuzidisha mzozo huo. Lakini wengi wanaona kwamba NATO pengine ina biashara maalum inayoifanya, kwa sababu taarifa katika vyombo vya habari vya magharibi zilieleza jinsi silaha kutoka katika nchi hizo hasa za NATO pamoja na Marekani, silaha nyingi hazikufika kwa walengwa, kwa maana kwa Ukraine. Na ndio maana baadhi ya wachambuzi wa mambo kutoka katika mataifa ya magharibi wanaona sababu miongoni mwa sababu za NATO kushindwa kumaliza vita ama kushindwa kupambana na Rais Vladimir Putin ni pamoja na mataifa hayo kuuza silaha nje ya mipango iliyopangwa, hasa kuzipeleka silaha hizo katika nchi ya Ukraine. Taarifa zilieleza kwamba 75% ya silaha nyingi ziliuzwa katika makundi ya kigaidi barani Afrika pamoja na Asia. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo, na zaidi ni mipango mipya inayosukwa na NATO ya kutaka kuendelea na mapambano na nchi ya Urusi baada ya kuona kwamba vita hivyo vinazidi kuendelea na kwamba hakuna muda ambao wanauona labda nchi ya Urusi inaweza kushindwa katika uwanja wa vita. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.